Wetu leo ni siku nyingine ambayo ni muhimu sana ambayo nitakwenda kuungana naye Saidna Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na ikiwa kuna mchakato ambao upo unaoendelea na hasa katika masala mazima ya dondoo inayohusiana na ndoa ya Azizi Ki ambayo imezua gumzo, na mimi nataka kufahamu ili matatu katika hili jambo, alafu kisha lipo jambo muhimu ambalo nahitaji kuliuliza Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Kabla ya kwenda huko, kwanza nikusalimie. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillah Rabbil alamin. Naam, kama mlivyomsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na hapa nalo swali la muhimu sana ambalo nimepita na naliona likitrendi sana kwamba wazazi wake wa Azizi Ki hawajaliunga mkono swala zima la ndoa yake, na baadhi ya mashehe na baadhi ya watu wakainuka kwamba hii ndoa haiswihi. Je, hili jambo kwanza limekaaje? Alafu kisha baada ya hapo lipo jambo muhimu nahitaji pia kulifahamu.
Sah. Naam, jambo la kwanza kabisa kwa kuwa ndoa hii imefungishwa na shekhe, na shekhe ambaye aliyokwenda kuifungisha ndoa hii ni shekhe mwenye ilmu kubwa kabisa na maarifa makubwa kabisa.
Naam.
Bila shaka ndoa iko sawa sawa, kwa sababu tunaposema baraka za wazazi, kwanza lazima tufahamiane vizuri. Tunaposema baraka za wazazi, kuto kuwepo wazazi katika eneo la ndoa hari na ana uwezo wa kummiliki mke, faliyatazawaji, yeye afanyeje?
Mke aoe.
Aoe. Unaona? Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba kwa mwanamume hakuhitaji yani kwamba watu wa kumsimamia katika ndoa yake, bali kwa mwanamke panahitaji walii ambaye atakayeisimamia ndoa yake. Sasa tunapozungumza baraka, labda wengi wanakusudia baraka ni mpaka yule mzazi awe kafika tukio katika maeneo hayo ya ndoa ya tukio, labda ndio wanahisi hivyo, lakini inawezekana asifike na baraka zikawa nyingi, na inawezekana akafika na baraka zikawa hakuna. Kwa hiyo baraka sisi tunachokusudia ni ile ndoa yenyewe imefanyika, imesihi. Ikiwa imesihi inatosha kabisa kuwa baraka, lakini kadhalika na mambo yaende vizuri. Kwa mfano tukio la Azizi Ki. Tukio hili la ndoa ya Azizi Ki kwangu mimi naliona limesihi kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu aliyesimamia ile ndoa mpaka ikafungwa ndoa hiyo ni mtu mwenye maarifa makubwa katika dini. Kwa hiyo yote haya tayari alishayapitia na kisha akaona ya kwamba ni jambo linalo sihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wanazungumza kwamba
Hamisa Mobeto anaenda kumpikia uji yani Aziz Ki, inasemekana hivyo.
Kila hizo
Mimi siwezi kuamini sana hilo, na hata likiwa hilo pia haliifanyi ndoa ikawa haijasihi. Ndoa itaendelea kuwa sahihi, ndoa itaendelea kuwa nzuri, na sisi tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu wale jamaa hasa Azizi Ki ni mmoja katika watu ambao mimi binafsi namkubali katika baadhi ya majambo yake. Mimi binafsi namkubali katika baadhi ya majambo yake.
jambo yake. Basi mimi nadhani Sheikh
Unajua, nimalizie hapo kidogo. Unajua zamani kule na sisi tuliwahi kucheza cheza mpira. Tuliwahi kucheza cheza mpira, na mimi nilikuwa beki, nikikaa pale beki namba 5 apiti mtu. Nilikuwa hatari sana katika wakati huo. Kwa hiyo naona ile mikimbio mikimbio kidogo kuna wakati fulani inanifurahisha furahisha fulani hivi katika mazingira kama yale.
Kidogo kidogo unapata pata ladha
Aiwa, kwa sababu katika michezo ambayo mimi nimecheza ni mpira, lakini nimecheza mambo ya kung fu, gujuru kidogo, alhamdulillah tunashukuru mambo yapo. Sasa kwa hiyo safi sana, sisi tunamwombea dua na
Kwenye dawa hapo, tatizo kubwa la vijana ni masturbation kitaalamu au kujichua, lakini hujalizungumzia, umezungumzia swala la tezi dume.
sawa. Subhanahu wa ta'ala. Imma kuhusu wazazi, mathalan, labda wazazi wa upande wa mwanamume wakawa wazazi hawa hawakuwa na ridhaa na ndoa hiyo, haifanyi ndoa kuwa yani kuwa si yenye kusihi, bali ndoa yenyewe inasihi kabisa, wala haina shida na wala haina tatizo.
Naam.
Yanayofuatia hapo ni mazungumzo baina ya wazazi na mtoto wao, Basi wamalize tofauti zao na mambo yaende biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna
Bila kuhama hapo, kuna jambo ambalo najaribu kujiuliza. Vijana wengi wanaingia katika ndoa, lakini bahati mbaya ndoa nyingi pia hazidumu, na hasa ukizingatia wanapokuwa katika mwendelezo wa ndoa yao kidogo panaingia migongano.
hiyo. Sah.
Ni kipi ambacho huwa kinapelekea ndoa nyingi kuto kudumu, hasa za vijana wa sasa?
Sah. Mara nyingi sana katika ndoa kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kupelekea watu kutosimama vizuri katika ndoa yao. Jambo la kwanza, kutokuwa na muqabala, kwa maana makubaliano yaliyo mazuri baina almutazawijaini, baina ya hawa wanaooana. Kwa mfano, labda watu walikutana, baada ya kukutana wakapeana, yani kila mmoja akamtamani mwenzake, kwa sababu kutamani kunakuja kwa muda mfupi kabisa. Baada ya kumtamani mwenzake wakaingia katika ndoa katika wakati wa haraka kabisa. Alafu kisha baadaye wakaja kubaini ndani ya ndoa ya kwamba hawakuwa ni watu waliokubaliana kihisia zinazotakiwa katika kiwango kinachohitajika. Hili ni jambo ambalo huwa linasababisha sana wanandoa kujikuta wanaingia katika migogoro. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, vijana wengi kabisa wa zama za sasa wana tatizo la kutoperform vizuri katika suala zima lile la tendo la ndoa. Unajua namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanamume ni sawa na hydraulic, na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanamke ni sawa na vacuum. Kwa hiyo hawa watu wawili inatakiwa wawe vizuri zaidi, ili kadhalika kuifanya ndoa iwe imara, kama jinsi ambavyo tunavyoona leo ndoa ya Azizi Ki. Tunataka iwe imara zaidi, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na hata yule ambaye anatufuatilia pia naye awe imara. Sasa tunaposema hydraulic tunakusudia nini? Kwa kawaida mwanadamu anapotaka kuliendea tendo la ndoa, na hasa mwanamume, mara nyingi sana jambo la kwanza kabisa anapoleta hisia au fikra ya kuliendea lile tendo la ndoa, kwa maana adimagh, ubongo wa mwanadamu, chini ya ubongo kuna sehemu inaitwa alghuddatu samaa, kwa maana kuna tezi inaitwa tezi kiongozi, alghuddatu nakhamia. Hii ni tezi kiongozi, inachokifanya huwa inatoa aina ya homoni inaitwa dopamine pamoja na homoni inaitwa serotonin. Homoni hii ikishatolewa inasababisha mwili wa mwanadamu unakuwa tayari kwa ajili ya kupokea hisia katika hali za namna hiyo. Hivyo ubongo sasa unatoa amri katika moyo, moyo unapeleka damu ya kutosha katika sehemu inaitwa almaqula. Almaqula ni sehemu iliyo nyuma kidogo ya sehemu ya mwanamume, nayo ni sehemu mujawafa, kwa maana ni sehemu yenye uwazi hivi. Alafu mbele ya sehemu hiyo kuna vitu vinavyoitwa asamaa, kwa maana valvu hizi. Sasa ile damu inasukumwa kwa kasi kuelekea mbele, alafu ile valvu inafunga, ndo pale utamuona mwanamume anakuwa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pale anapokuwa imara sasa, ana uwezo wa kuliendea vizuri lile tendo la ndoa, pakaimarishwa, yani ile ndoa yenyewe ikawa katika hali ilokuwa bora kabisa.
Tendo la ndoa.
Siku ambapo mwanamume akishiriki vizuri katika tendo, basi siku hiyo utamwona hata mwanamke wakati atapoamka asubuhi hiyo atakuwa wajihi wake una furaha, fikra zake zinakuwa nzuri, lakini kadhalika anakuwa na mawazo salama, lakini na furaha unaona inatawala pale nyumbani. Jua shughuli siku hiyo ilikuwa nzuri na ilileta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi ya watu wanaweza kupata mashaka haya. Miongoni mwa mashaka kuna vitu vinavyoitwa irtikhaul arbita, kwa maana kutanuka kwa ile misuli yenyewe. Misuli ile inapotanuka inamfanya huyu mwanamume anakuwa nusu mlingoti. Akiwa nusu mlingoti, maana yake jambo linakuwa haliwi zuri. Basi kwa mwanadada au mke siku hiyo hatakuwa na kawimbo kazuri, haoneshi furaha, haoneshi faraja, haoneshi ladha. Kwa sababu gani? Irtikhaul arbita, kwa maana zile yani nusu mlingoti.
Ngoti.
Kwa hiyo mambo yanakuwa hayana ladha, haendi vizuri. Kwa hiyo siku hiyo lazima utamuona mkeo anakuwa na hasira hasira, hata ukimsemesha na kujibu vibaya, kwa sababu haukuwajibika ipasavyo katika hali za namna hiyo. Sasa irtikhaul arbita kwa mtu mwenye mashaka haya, tunataka tumpe ushauri bora kabisa ambao utamfanya kuwa imara zaidi biidhnillah. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna kitu kinachoitwa kwa maana insidadul aurida, Kwa maana kublock au kuziba kwa mishipa ambayo mishipa hiyo inayosukuma damu kupeleka katika maeneo husika, ili mlingoti uwe imara, na yeye kadhalika antena iweze kunasa mawasiliano vizuri, kusiwe na chenga chenga au no signal, awe ni mtu ambaye alikuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwambiaje? Biidhnillah, hapa mbele yangu nina kitu hiki kinaitwa mkono wa Idi.
Ala.
Mkono wa Idi huu ni mujarabu sana kwa ajili ya kutengeneza zile al-arbita, kwa maana misuli iliyolegea au iliyotanuka. Hii ina nafasi bora kabisa ya kuirejesha ile misuli katika mustawa na kiwango chake, hivyo kumfanya mwanamume ambaye bila shaka atakayekuwa pamoja na mkewe kuwa katika raha, furaha, hamasa, pawa ya kutosha na kadhalika, kurejea mara kadhaa katika jambo biidhnillah. Lakini hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina nafasi bora ya kuweza kufungua zile al-insidadul aurida, kwa maana mishipa iliyo block au iliyoziba.
Shipa iliyo block.
Hivyo atakuwa mwanamume yupo imara na atakwenda katika utaratibu uliokuwa bora. Furaha itapatikana pale nyumbani, raha itapatikana pale nyumbani na burudani itapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ana.
Huu ndio mkono wa Idi.
Bado huwa kuna maswali yanajitokeza kwamba kuna watu wanakuwa ni mfumo jogoo, maana yake anaweza akaenda tu na shughuli imekwisha na mwendo kasi.
Sah. Sah. Yani mwendo kasi.
Na sasa hawa nao namna gani mkono wa Idi inavyoweza kutenda katika sala hili?
Sah. Miongoni mwa vitu vilivyokuwa bora, unajua kuna vitu vinavyoitwa albarbakhun. Hii barbakhun, na kuna vitu vinavyoitwa hablul manawi. Tunapoizungumza hablul manawi, ni huyu mwanamume anapokuwa katika lile jambo husika, basi kuna kiwango cha muda ambao inatakiwa adumu katika kiwango hicho takriban kwa muda usiopungua dakika 7 mpaka dakika 30. Yani kikawaida anatakiwa kuanzia dakika 7 mpaka dakika 30 ukiwa uko vizuri kabisa.
Ukiwa mzima. Ala.
Lakini kama utajiona ni mtu ambaye unaokwenda yani ile kasi ya jogoo, yani tunaita mwendo kasi, basi sekunde chache, basi jua kabisa wewe una shida.
Yani dakika chache zile.
Lau kama utapata fursa ya kutumia mkono wa Idi, insha Allah biidhnillah utakuwa imara zaidi ya simba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mkono wa Idi.
Mkono wa Idi. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa namna yote mkono wa Idi unakwenda kuimarisha zile ndoa ambazo huwa zinayumba yumba.
Sahih kabisa, naam. Ni mujarab kwa ajili ya kuimarisha ndoa ambao zinazoyumba na zinakosa ladha na furaha na amani na hata zikakosa raha katika hali.
Ala.
Na hizi sasa dozi yake inakuwa ni chupa 5 hizi, na zinatumika ndani ya siku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni mujarab sana, juriba miraran wa saha.
Sah, naam.
Wataalamu wanasema nasema la tasali tabiba ani dawai fasali lmujarab. Siku zote usije ukamuuliza tabib katika utendaji wa dawa yake. Fasalil mujarraba, kilicho bora wewe muulize yule ambaye iliyofanyiwa majaribio na ikaleta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab, manake juriba miraran wa saha, imefanyiwa majaribio na imeleta natija iliyokuwa bora.
Sah.
Nawe unaweza ukafanya ukajaribu alafu ukasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nawe unaweza kujaribu nawe ukasema hiyo ni mkono wa Idi. Lakini pia bila kusahau leo kumekuwa na janga kubwa la jamii, hasa masala mazima ya macho. Tunatazama kwamba jamii ya sasa inakumbwa na changamoto ya macho. Vijana wadogo utakuta wamevaa miwani wakisimulia hali ya macho si nzuri, hasa katika mwangaza mkali au wakati mwingine katika giza na kuwa haoni vizuri.
Sah.
Lakini pia hii changamoto hii imekuwa ni kubwa. Je, kwa namna gani ambavyo wewe unavyoifahamu taaluma hii na nini ambavyo mtu anaweza kafanya ili kuweza kujinasua dhidi ya mtego huu hatari wa kupoteza macho yake, haswa kwa wale ambao tayari wameshakumbwa na janga hili la macho?
Naam. Kanuni jinsi ilivyo, tumezungumza kitu hapa kinachoitwa al-irtikhaul arbita, kwa maana kutanuka kwa misuli.
Misuli.
Moja katika tukio hatari ambalo linaweza kupoteza yani ladha na kupoteza nguvu kwa kina Dada kina kaka, hasa vijana, ni kujichua au kufanya masturbation. Hii inapelekea irtikhaul arbita, kutanuka kwa misuli. Kwa hiyo hii dawa ya tezi dume ni mujarrab kwa sababu inairejesha ile misuli katika hajmi yake, kwa maana katika kiwango chake na namna ambavyo inavyotakiwa. Hivyo lau kama mtu ataitumia kwa taratibu zake, mambo yatakuwa mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mimi nadhani sasa unapata ufasaha.